12 kamili saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, karibu katika Amka na BBC. Mimi ni Martha Saranga. Katika Amka na BBC asubuhi hii,
В Ізюмі на Харківщині знайдене масове захоронення людей. Необхідні процесуальні дії там вже розпочались. Більше інформації, чіткої, перевіреної інформації.
polisi nchini Ukraine wadai kuibuka na ushahidi wa makaburi ya halaiki karibu na mji uliodhibitiwa na vikosi vya Urusi. Zaidi ya miili 400 inadhaniwa kuzikwa katika mji huo wa kaskazini mashariki. Bunge la Uganda la laani azimio lililopitishwa na bunge la Umoja wa Ulaya kuitaka nchi hiyo na Tanzania kuacha kuendelea na miradi ya mafuta na gesi katika eneo la Afrika Mashariki.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Na leo katika gumzo utasikia safari ya kwaya ya Zabron kutoka Shinyanga, Tanzania hadi jukwaa kubwa mbele ya marais 17. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia. Msomaji ni Hamida Abubakar.
Asante sana Martha. Asubuhi njema msikilizaji. Habari kuu asubuhi hii ni kwamba bunge la Uganda limeshutumu uamuzi wa bunge la Umoja wa Ulaya linalozitaka Uganda na Tanzania kusitisha maendeleo ya miradi ya mafuta na gesi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Katika kikao hapo jana Alhamisi, naibu spika Thomas Tayebwa alisema agizo hilo linatokana na ukosefu wa taarifa sahihi na upotoshaji wa maksudi mambo muhimu kuhusu mazingira na ulinzi wa haki za kibinadamu. Hatua hii inajiri baada ya bunge la Umoja wa Ulaya kuonya kuhusu ukiukwaji wa haki za kibinadamu pamoja na hatari ya kijamii na kimazingira inayotokana na mradi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki. Waombolezaji kutoka Uingereza na duniani kote wanaendelea kupanga foleni kwa usiku wa pili kutoa heshima zao za mwisho kwa hayati Malkia Elizabeth wa pili. Idara ya serikali inayofuatilia msururu wa watu inakadiria kuwa muda wa kusubiri ili kuweza kuona mwili wa malkia ni angalau saa 6, huku foleni ikifika umbali wa karibu maili 5 jijini London. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Kasri ya Buckingham imesema kuwa zaidi ya wageni 2,000 wanatarajiwa kufika katika kanisa la kihistoria la Westminster Abbey mjini London Jumatatu kwa ibada ya kanisa itakayoangazia maisha yake na utawala wake wa muda mrefu wa miaka 70. Kutakuwa na ukimya wa dakika 2 nchi nzima mwishoni mwa ibada ya mwisho ya mazishi, na msafara uliobeba jeneza la Malkia utapita kwa mara ya mwisho jijini London kabla ya kuzikwa katika hafla ya faragha kwenye kasri ya Windsor baada ya ibada ya mazishi yake wiki ijayo. Wakati zoezi la kutoa heshima ya mwisho kwa Malkia ikiendelea, Mfalme Charles wa tatu na mkewe Camilla leo watatembelea Wales kwenye kituo cha mwisho cha ziara yao ya mataifa manne ya Uingereza. Wakati huo huo, mwanamfalme William alisema jana kwamba kutembea nyuma ya jeneza la Malkia kunarudisha kumbukumbu za mazishi ya mama yake mnamo mwaka 1997.
Polisi nchini Ukraine wamesema wamepata ushahidi wa makaburi ya halaiki ya karibu na mji uliokombolewa hivi karibuni wa Izium ambao ulikuwa chini ya udhibiti wa Urusi kwa miezi 5. Akizungumza na BBC, mkuu wa polisi wa eneo la Kharkiv Volodymyr Tymoshko amesema zaidi ya miili 400 inadhaniwa kuzikwa katika mji huo wa kaskazini mashariki. Amesema kuwa maafisa wataanza kazi ya uchimbaji wa miili siku ya Ijumaa ili kupata picha kamili ya idadi ya waathiriwa. Awali maafisa walisema takriban maiti 1,000 tayari zimepatikana katika jiji hilo lililoharibiwa sana, ingawa idadi hiyo haijathibitishwa. Akizungumza na BBC, naibu waziri mkuu wa Ukraine Irina Vereshchuk amesema si salama kwa watu kurejea katika maeneo yaliyokombolewa hivi karibuni.
І я настійливо рекомендую.
I very much recommend these people not to return to these liberated territories and live throughout the winter elsewhere.
Ninapendekeza watu hawa wasirudi katika maeneo haya yaliyokombolewa na kuishi majira ya baridi mahali pengine. Zaidi ya hayo, tunapanga uokoaji kwa sababu tunaelewa wazi kwamba kwa watoto, wanawake na walemavu itakuwa ni vigumu sana kuishi katika majira ya baridi, hata kama ni kwenye maeneo ambayo hayajawahi kudhibitiwa na Urusi.
Furthermore, we organize evacuation because we clearly understand that for children, women, for disabled people, it's going to be very tough to live. Have never been occupied.
Rais wa Marekani Joe Biden amefichua msururu wa hatua zinazolenga kukabiliana na ghasia zinazochochewa na chuki nchini Marekani. Akizungumza kwenye mkutano katika ikulu ya White House, Biden amesema lengo ni kukuza jamii thabiti kupitia utumishi wa kitaifa na kutoa ruhusu baadhi ya watu weupe wenye itikadi kali kuwa na kauli ya mwisho kuhusu masuala mbalimbali. Mipango hiyo inalenga kuwashirikisha umma katika hatua ambazo zitahimiza uwiano wa kijamii pamoja na kutekeleza mafunzo ya kuboresha utoaji wa taarifa za ghasia zinazo Chochewa na chuki. Akizungumzia kuongezeka kwa makundi yanayoeneza chuki na ugaidi wa ndani, alisisitiza haja ya mitandao ya kijamii kuwajibishwa iwapo yatatumika kwa njia isiyofaa. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar akiwa Nairobi. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia FM na redio ya shirika nchini Tanzania ni Radio 1 na Radio Kwizera kule Ngara. Nchini Kenya ni Nyota FM na Radio Muungano huko Beni, mashariki mwa DRC. Unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Hii leo uko nami Martha Saranga. Polisi nchini Ukraine wamesema wamepata ushahidi wa makaburi ya halaiki karibu na mji uliokombolewa hivi karibuni wa Izium ambao ulikuwa chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi kwa takriban miezi 5 ya vita. Akizungumza na BBC, mkuu wa polisi wa eneo la Kharkiv Volodymyr Timoshko amesema zaidi ya miili 400 inadhaniwa kuzikwa katika mji huo wa kaskazini mashariki. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Ushahidi huo wa kugunduliwa kwa makaburi hayo ya halaiki katika mji uliokombolewa hivi karibuni wa Izium unakuja wakati ambapo hapo awali maafisa waliarifu kwamba takriban miili 1000 tayari imepatikana katika jiji hilo lililoharibiwa vibaya na vita dhidi ya Urusi, ingawa hadi sasa haijathibitishwa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika hotuba yake ya usiku kwa taifa ameelezea kugunduliwa kwa miili hiyo.
В Ізюмі на Харківщині знайдене масове захоронення людей.
Kaburi la halaiki limegunduliwa huko Izium katika jimbo la Kharkiv.
Необхідні процесуальні дії там вже розпочались. Більше інформації чіткої, перевірена інформація має бути завтра.
Hatua za kisheria zimeanza katika eneo hilo. Kutakuwa na taarifa zaidi za wazi yenye uhakika hapo kesho.
Завтра ж в Ізюмі будуть журналісти, українські, міжнародні, всі.
Kutakuwa na waandishi wa habari wa Ukraine. Tunataka dunia itambue kile kinachotokea kwa kazi ya Urusi iliyofanyika Bucha, Mariupol na hili la Izium.
Ми хочемо, щоб світ знав, що реально відбувається і до чого призвела російська окупація.
Urusi yuko nyuma kwa mauaji kila mahali, ni lazima awajibishwe.
Буча, Маріуполь, тепер, на жаль, Ізюм.
Dunia ni lazima iwawajibishe Urusi kwa vita.
Росія всюди залишає по собі смерть.
Tunafanya kila linalowezekana kwa hili.
Зробимо все для цього.
Hata hivyo, wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akitaka dunia kuiwajibisha Urusi, China kwa upande wake imepongezwa na Urusi kwa namna inavyolichukulia suala hili la vita dhidi ya Ukraine kwa usawa, tofauti na mataifa mengine ya Ulaya. Rais Vladimir Putin na Xi Jinping wamepongezana katika mazungumzo yao ya kwanza ya ana kwa ana tangu Urusi kuivamia Ukraine, huku rais wa Urusi akilaumu Marekani kwamba imekuwa ikijaribu kuharibu sifa na muonekano wa Urusi duniani. Hadi sasa China haijaonesha waziwazi kuzungumzia hatua ya Urusi kuivamia Ukraine. Badala yake imekuza baadhi ya mafungamano ya kibiashara na Urusi.
Taarifa yake Leonard Mubali. Bunge la Uganda limelaani azimio lililopitishwa na bunge la Umoja wa Ulaya kuitaka nchi hiyo na Tanzania kuacha kuendelea na miradi ya mafuta na gesi katika eneo la Afrika Mashariki. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Naibu Spika wa Bunge la Uganda Thomas Tayebwa amesema azimio hilo linatokana na taarifa potofu na upotoshaji wa makusudi wa mambo muhimu kuhusu mazingira na masuala ya haki za binadamu. Aidha, amesema azimio hilo linaonyesha kiwango kikubwa cha ukoloni mamboleo na ubeberu dhidi ya dola huru za Tanzania na Uganda. Kauli hiyo ya Uganda imetolewa baada ya azimio hilo la Umoja wa Ulaya lililoidhinishwa siku ya Alhamisi kuonya juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu pamoja na hatari ya kijamii na mazingira inayoletwa na mradi huo wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki EACOP. Bunge la Ulaya pia limezishauri nchi wanachama wa umoja huo kutotoa msaada wowote wa kidiplomasia, kifedha au msaada mwingine wowote kusaidia miradi ya gesi na mafuta nchini Uganda. Iwapo mradi wa bomba hilo la mafuta lenye urefu wa kilomita 1443 utakamilika, litakuwa bomba refu zaidi duniani lenye kutumia teknolojia ya kupasha moto mafuta. Hapo awali, wanaharakati wa mazingira walizitaka benki na makampuni ya bima kuondoa ufadhili wao kwa mradi huo wa bomba la mafuta ambalo litasafirisha mafuta kutoka Hoima, Uganda hadi Tanga, Tanzania, kwa kile walichodai kuepusha athari mbaya zaidi za mabadiliko ya tabia ya nchi, na kwamba mradi huo unazunguka maeneo yaliyohifadhiwa mifumo muhimu ya ikolojia ikiwemo Ziwa Albert. Wakati wa uzinduzi wa mradi huo wa bomba la mafuta, serikali ya Tanzania iliarifu kuwa mradi huo utakapokamilika unatarajiwa kuimarisha uchumi wa mataifa hayo mawili pamoja na eneo lote la Afrika Mashariki na Kati, huku Watanzania kati ya 10,000 hadi 15,000 wakiwa wanufaika na ajira za kazi mradi huo utakapokamilika.
Ni taarifa yake Halima Nyanza.
Mjadala kuhusu soko la pamoja barani Afrika umekuwa mtambuka kwa wafanyabiashara wanawake barani Afrika ambao wanakabiliwa na changamoto kubwa kama vile ukosefu wa taarifa sahihi za masoko na matumizi mazuri ya teknolojia katika biashara. Fatma Abdalla ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika kuhakikisha mwanamke anajikomboa kifikra hasa kwenye nyanja za biashara, mataifa 55 kutoka barani Afrika yamekutana jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuwakutanisha wanawake na vijana waliojikita kwenye biashara, kubadilisha uzoefu na kuja na njia mbalimbali za kutatua changamoto wanazokabiliana nazo kama vile changamoto zinazowakumba wanawake wanaofanya biashara katika maeneo ya mipakani. Awali akiwa anafungua mkutano huu, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amezungumzia mambo yanayowakwamisha wanawake katika upatikanaji wa fursa za kiuchumi.
Kati ya mambo ambayo yanawakwaza vijana wetu na wanawake katika biashara, swala kubwa moja ni mitaji, upataji wa mitaji au mikopo kwa ajili ya kuendesha biashara. Sasa kwa upande wetu Tanzania, tumeyataka mabenki mbalimbali kufungua madirisha maalum, kuwa na madirisha au windows za kukopesha wanawake at an affordable interest rate, sio zile exhaustive interest rate.
Kando na mkutano huu, kumekuwa na maonyesho ya wafanyabiashara yanayohusisha wanawake kutoka katika bara zima la Afrika ambao ni wanachama wa eneo huru la biashara Afrika.
Mimi naitwa Teopista. Matarajio yangu ya baadaye kupata wigo mkubwa katika biashara yangu, iweze kutanuka nchi za nje. Kwa mfano, nimeweza kuhudumia Kenya, Uganda na South Africa. Yaani hapo baadaye natarajia kwamba wanaweza wakaja wakanipa oda, kama hapo mteja anachukua nguo anapeleka kwao Uganda.
Kwa majina naitwa Neema Ruta. Baada ya mkutano huu wengi watafahamu nguvu za wajasiriamali, bidhaa tulizokuwa nazo, na vile vile baada ya mkutano huu matumaini yangu ni kwamba vijana watachangamkia fursa kama hizi, vikao kama hivi vinavyoandaliwa ili kuweza kuconnect na watu wengine kutoka nchi mbalimbali, kwamba watakuwepo na wao wakijihusisha zaidi katika biashara ili kutanua mafanikio ya nchi yetu.
Huu ni mkutano wa kwanza kufanyika tangu kuanzishwa kwa mkataba wa eneo huru la biashara Afrika, huku kauli mbiu ikiwa ni wanawake na vijana, injini ya biashara, chini ya mkataba wa eneo huru la biashara Afrika.
Nam, ni ripoti yake Fatma Abdalla inatupeleka viwanjani kwa Kiumari Mkambara.
Nam, asante Martha, na moja kwa moja nianze na matokeo ya michezo ya Europa League ambayo ilipigwa usiku wa kuamkia leo. Sporting Braga waliweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Union Berlin, wakati wa tukutu wa AC Roma kitakata mbele ya HJK kuweza kushinda kwa goli 3-0. Real Betis walikuwa nyumbani walipata ushindi wa goli 3-2 dhidi ya FC Ludogorets, wakati Bordeaux wakishinda 2-1 dhidi ya timu ya Zurich. Manchester United wakiwa ugenini waliwashinda Sheriff kwa goli 2-0 na Ronaldo akifunga goli lake la kwanza msimu huu na likiwa goli lake la kwanza pia kwenye michuano ya Ulaya. Monaco walikubali kichapo cha goli 1 nyumbani kutoka kwa Ferencvaros, wakati Feyenoord akishinda goli 6-0 dhidi ya Sturm Graz. Lakini Midtjylland waliwashangaza na Lazio kutoka nchini Italia baada ya kuwafunga kwa magoli 5-1. Hiyo ni michezo ile ya Europa League inaitwa, ikiwa ni michuano ya pili kwa ukubwa barani Ulaya. Lakini katika michuano mingine ilikuwa ile michuano ya Conference League ambako West Ham United waliweza kushinda kwa goli 3-2 dhidi ya Silke FK Fog, lakini Hapoel Tel Aviv waliweza kuchapwa na Villarreal kwa magoli 2-1. Hizo ni taarifa kuhusiana na ile michuano mikubwa tu ya soka kule Ulaya. Lakini goalkeeper wa zamani wa Manchester United na timu ya taifa ya England Ben Foster ametangaza kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 39. Nyota wa kimataifa wa zamani wa Simba watatu ameamua kuacha soka na kukumbuka ile kupita kwenye vilabu kama Stoke City, lakini akapita United na sasa tayari anatundika rasmi daluga. Lakini kwenye mchezo wa tennis, nyota wa tennis Roger Federer ametangaza kuwa amefikia maamuzi ya kustaafu mchezo huo. Federer anatarajiwa kustaafu baada ya kumalizika kwa michuano ijayo ya Laver APT ambayo itafanyika wiki ijayo huko London, na baada ya kumalizika kwa michezo hii nyota huyu atakuwa anatundika rasmi daruga. Na baada ya kutoa taarifa hii Roger Federer, nyota mwingine wa tennis Rafael Nadal anasema itakuwa ni pengo kubwa kumuona Roger akiondoka katika michuano ya tennis duniani. Kwa haraka haraka kwenye tetesi ni kwamba Liverpool na Man United wameingia sokoni na watahakikisha wanampata kinda wa Borussia Dortmund, huyu si mwingine bali ni Jude Bellingham mwenye miaka 19 ambaye kwa sasa anakipiga kwenye klabu ya Borussia Dortmund. Hata hivyo, Liverpool wao kwa karibu wanamfukuzia nyota wa klabu ya Wolverhampton Wanderers Matheus Nunes ambaye anatajwa kuwa na thamani ya paundi milioni 50. Hayo tu kwenye mchezo asubuhi hii.
Shukran.